Polisi walianza kunishangaa ninapoingia kwenye lile eneo la polisi, nguo zangu zikiwa zimechanika, zimetoboka toboka kutokana na maji ya betri na zile damu. Polisi walihisi kwamba labda kuna ajali nimeipata, walinizuia nikiwa kwa mbali. Baadaye nilipoendelea kusogea mpaka nafika mlangoni, kituo cha polisi mlangoni, waliniambia nisimame hapo hapo kwa sababu bado nilikuwa na damu, navuja damu. Ndipo nilipoanza kutoa maelezo, kuna kitu gani kilichowapata, kuna kitu gani kilichokupata, kwa sababu nilikuwa ni peke yangu. Niliwaeleza tukio jinsi lilivyonikuta mwanzo mpaka mwisho. Ndipo nilipokuja kupewa PF3 ili nikatibiwe. Kulikuwa kuna mzee mmoja ambaye alikuwa pale kituoni, alikuwa na gari yake, ndiye aliyenipa msaada kunitoa pale mpaka kunipeleka kwenye hospitali ya mtu binafsi. Nilipokuwa hospitalini, nilipofika hospitali matibabu yalianza. Wakati huo matibabu yanaanza, tayari habari zimeshaanza kuenea mji mzima wa Chimala. Umati wa watu ulianza kuja hospitalini ili kuja kushuhudia wale wezi, maana walikuwa tunajulikana kwamba ni wezi. Kwa hiyo watu walikuwa wanafurahia sana kwamba wezi wamepatwa na matukio na walikuwa wanahisi kwamba wote tumeuawa. Aliyepona ni mmoja ambaye ni mimi. Nikiwa hospitali baadaye, baada ya kufanyiwa matibabu, alikuja dadangu na kunieleza kwamba ndugu yako naye yuko hospitalini, lakini mimi nilikuwa hospitali ya mtu binafsi, yeye alikwenda kwenye hospitali ya mission. Alinieleza kwamba ndugu yako naye ameshakwenda hospitali, ila ametoa maelezo kwamba mlikuwa watatu na huyu watatu naye tayari ameshaletwa naye hospitali, lakini amefariki. Mimi nilimuuliza swali dadangu, katika tetesi ya mtu watatu alipokuwa amekwenda kuchukuliwa katika lile eneo la tukio, alitoka pale akiwa hai? Dadangu aliniambia kwamba alitoka pale akiwa hai, lakini amefia njiani akiwa anapelekwa hospitali. Nilimwambia dadangu, huyo hajafa. Kama ametolewa pale akiwa hai, huyo hajafa. Dadangu alisema amefariki, nimwambia hajafa. Umati wa watu uliokuwa unaendelea kuongezeka pale hospitalini ulikuwa unaninyima mimi raha, kwa sababu nilikuwa nakosa mpaka pumzi. Kwa hiyo nilikuwa najisikia vibaya. Na vile watu walivyokuwa wananiangalia nilikuwa najisikia vibaya sana. Umati ulizidi kuongezeka. Baadaye alikuja mamangu mzazi. Mamangu mzazi alifika pale akiwa analia. Nilijisikia vibaya sana mama akilia. Na muda mwingi alikuwa anashindwa hata kuongea, alikuwa akiniangalia tu kwa huruma na akiwa na machungu sana. Baadaye ule umati wa watu ulipokuwa unazidi kuongezeka, ilibidi mimi nitoke katika kile chumba kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kutembea. Nilitoke katika hodi lile ambalo nilikuwa nimelazwa moja kwa moja mpaka kwenye chumba cha daktari kumweleza daktari kwamba mimi nimepona, naomba anipe ruhusa ili nilipie niondoke kwenye ile hospitali. Kwa sababu katika tukio lile watu waliotupiga hawakuchukua kitu chochote ambacho kilichokuwa kwenye mfuko wetu. Nilikwenda kwa daktari, nilikutana na daktari. Nilipomueleza kwamba ninaomba unipe ruhusa niondoke, daktari alichonieleza ni kwamba ninakuja, nenda huko kwa odini. Niliporudi odini, tulipishana na baadhi ya watu ambao ni wanandugu. Walikwenda kumueleza daktari kwamba huyu mtu hajapona, huyu mtu hajapona ila kachanganyikiwa. Kwa hiyo simruhusu kutoka mahali hapa. Daktari akasema mimi naelewa. Mimi nikiwa kama ni daktari hata msingi ongea haya nayafahamu. Najua yule hajitambui, amechanganyikiwa. Basi mimi nirudi odini kwa ajili ya kumsubiri daktari. Nimekaa odini kwa muda mrefu, na hasa kilichokuwa kinanipa kero na kaa ni wale watu ambao walikuwa muda wote wako kwenye ile hodi ambalo mimi nilikuwa sipati hata pumzi. Baadaye ilibidi nirudi tena kwa daktari kwa mara ya pili. Niliporudi kwenye ofisi chumba cha daktari sikukutana naye. Niambia mlango umefungwa na daktari hayupo. Na idhini ya kuniruhusu mimi nitoke pale ni yule daktari aliyenitibu. Siwezi kuondoka bila kupewa ruhusa na daktari. Nilichokifanya pale mimi ni kurudi odini. Mida iliendelea kwenda, ilifika sehemu ilikuwa hamna jinsi, sasa imeshafika usiku. Ibidi nilale. Nilala pale hospitali kwa siku moja. Kesho yake asubuhi umati wa watu ulizidi kuja kwa kasi. Lakini wanapofika watu, mimi nilikuwa tayari niko kwenye chumba, niko kwenye sehemu ya mapokezi ambayo tunakaa wateja wa ile hospitali kwa ajili ya kukutana na madokta. Mimi nilikuwa namsubiri pewe daktari. Daktari anafika, alinikuta mimi nimekaa kwenye vile viti namsubiri. Baadaye akaingia kwenye, nilimsalimia na akaingia kwenye chumba chake. Anaingia, na mimi sikuchukua muda na mimi nikaingia. Kaniambia vipi? Nikamwambia jana si nilikuomba kwamba naomba unipe ruhusa, mimi nimepona. Hapana, haiwezekani tufanye hivyo tukiwa kama sisi madaktari. Unajisikia vizuri? Akaona nihoji pale maswali. Nikamwambia mimi najisikia vizuri na niko vizuri kabisa. Niligundua kwamba daktari alifanya vile. Kwanza nilimtuhumu, maana nilihisi kwamba unaniongezea gharama kwa sababu mimi nilitakiwa niruhusu tangu jana. Lakini akasema kimadaktari Sisi kama ni madaktari hatuwezi kumruhusu tu mtu kwa haraka haraka kwa jinsi unavyotaka wewe, ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini kwa kuwa nilikuwa na jadhiba, tulibishana naye kidogo. Baada ya kubishana na yule dokta, baadaye nilipewa gharama za tiba na niliandikiwa na madawa ya kutumia. Nikapewa ruhusa ni kwamba niondoke katika ile hospitali. Niliondoka. Baada ya kuondoka, kitu cha kwanza nilikwenda kuwatembelea ndugu zangu ambao walikuwa hospitali nyingine. Kufika pale hospitali nilionana na ndugu yangu. Baada ya hapo nikaonana na yule rafiki yangu ambaye ni mtu aliyetusababishia lile tukio. Yeye alikuwa hajitambui, lakini wakati huo alikuwa ametobolewa jicho moja. Jicho moja alikuwa yani alitobolewa kwenye tukio pale pale. Kwa hiyo jicho moja alichomwa na hisi na kitu kikali, si kama ni mkuki yani kitu gani, lakini jicho lilipasuka pale pale kwenye tukio. Basi na alikuwa hajitambui. Ila ndugu yangu mwingine yeye ndo alikuwa anaongea vizuri tu. Yeye ndo alianza kunisimulia lakini juu juu kuhusiana na, kwa sababu hatuwezi kuongea kimarefu mtu akiwa udini. Niliongea naye, tulipeana pole, mimi nikaondoka. Baada ya siku tatu ndugu yangu aliruhusiwa kutoka, lakini yule mwingine alikuwa bado ameshajitambua, lakini hali yake bado si nzuri. Yule ndiye alikaa kwa muda hospitali, baadaye naye alitoka. Alitoka lakini hali yake ikiwa bado si nzuri, lakini aliruhusiwa. Alitoka. Baada ya kutoka tulikutana watu wote watatu ambao tulikuwa kwenye tukio. Nini cha kufanya? Maamuzi tulikuwa tumeyapanga baada ya kukutana tukiwa watu watatu. Alianza ndugu yangu kueleza, kuanzia sasa mimi sitaiba tena, hata hapa kijijini mimi naondoka na sitakuja kurudi tena. Baadaye alifuata huyo mtu ambaye mwenzetu ambaye jicho alikuwa amempasua, jicho lake moja limeshapasuliwa, muda huo anaongea lakini bado alikuwa na bandage jichoni. Aliongea kwamba hata mimi sitaiba tena, ila nitarudi kwenye kile kijiji, nitakwenda kufanya tukio ambalo halijawahi tokea. Tulishtuka kidogo mimi na mwenzangu, ibidi tumuulize ni kitu gani utakwenda kukifanya. Alisita kidogo, kwa baadaye ndipo alipoongea kwamba nitakwenda kuteketeza kile kijiji chote na moto, nitawasha nyumba zote kwa kutumia moto, na kama zitabaki zitabaki chache, lakini nitahakikisha nimechoma eneo kubwa sana la kile kijiji. Mimi nilitoa ahadi yangu moja tu, mimi katika maisha yangu sitakuja kuacha wizi mpaka nitajirike. Ikishindikana kutajirika ni bora nife, iwe ni kwenye tukio, iwe ni kwa aina gani, lakini kama sitafanikiwa kutajirika ni bora nife. Kwa kila mtu akatoa dhumuni lake, tukapeana mikono, kila mtu akaendelea na shughuli zake. Haikupita muda mrefu, yule aliyekuwa ametobolewa jicho alipoteza maisha kutokana alikuwa amepigwa, ameumia ndani kwa ndani. Ndipo wanaukoo wa Ndeko Mtafya wote waliitana kwa ajili ya swala letu sisi, mimi na ndugu yangu, kutokana na aibu tunayoipa ukoo na familia kiujumla. Mwongeaji wa kile kikao akiwa kama ni mwenyekiti alikuwa ni babangu mdogo. Yeye ndiye aliongea swala la kuitwa wana ukoo wote na sababu za nini, kwa nini wameitwa kwa ajili ya swala letu sisi la wizi. Ndipo tulipoanza kuulizwa maswali. Nikaanza kuwaelezea kwamba sisi tulivamiwa tu, lakini tulikuwa tunakwenda kwa mganga wa kienyeji. Tulivutana kwa muda mrefu sana, lakini mwafaka haukupatikana. Ilipokosekana mwafaka, walichokifanya tuliingia kwenye mkataba wa kiapo kwa maandishi. Kuanzia sasa sisi wana ukoo, kwa kuwa mmekataa kukiri, tunawatenga katika ukoo. Lolote litakalowapata au chochote kitachowapata katika maisha yenu, sisi hatutahusika na lolote. Iliandikwa pale barua. Baada ya kumaliza kuandika barua, kila mtu akaweka sahihi, ndipo tukaagana. Kwa hiyo tukatengwa na ukoo. Baada ya kutoka pale, ndugu yangu hakukaa muda mrefu akawa ameondoka, sababu alishaahidi kwamba mimi hapa naondoka, sirudi tena. Mimi nikawa pale. Hali yangu ya maisha ilikuwa ni mbaya sana. Wakati huo duka tayari nimeshafunga. Hali iliponiwia ngumu zaidi, kulikuwa kuna kakangu mmoja nikamshawishi, ni kaka wa ukoo, lakini siku ya kikao yeye hakuwepo, anatengwa, anaonekana kama ni mtu ambaye ni mlevi fulani. Yani kwenye ukoo ni mtu ambaye kama anatengwa, yani chochote kinachofanyika kwenye ukoo hashirikishwi. Kwa alikuwa hatambui yule. Ndio nikamshirikisha yule kwamba kuna kazi moja naomba tuifanye mimi na wewe. Kazi hiyo aliniuliza kwamba kazi gani? Nikamwelekeza, niambia kwamba tunaitakiwa, kuna vitu ambavyo tunatakiwa tupate vibali ili tukawatapeli watu wanaochoma mikaa, tujifanye sisi ni mabwana miti, bwana misitu.
Ili tukawatapeli watu wanaochoma mikaa. Tukaipanga ile. Sasa sawa, tunaweza tukaifanya hiyo, vibali tutapata wapi? Mimi nilimweleza kaka kwamba ukinitafutia kopi yoyote ile ya kibali, kibali chochote hata kilichotumika, mimi nina uwezo wa kuchonga muhuri. Akasema mbona vibali ni vingi? Akasema nipe muda mfupi. Akaondoka kaka, akafanya, akahangaika anavyoweza, akaja akaleta kopi ya kibali ambacho kilicho tarehe zimeisha, yani cha siku nyingi. Aliponiletea, nilipoangalia ule muhuri, nikagundua kwamba hapa nina uwezo mimi wa kutengeneza muhuri. Nimwambia kaka, tayari hii imeshafanikiwa. Sasa kama hii tayari tumeshalifanikiwa, ni nini kinachotakiwa kuanzia sasa? Kaka akawa ananisikiliza. Kaka akawa ananisikiliza mimi kwamba mimi ndo nayepanga. Sasa kinachotakiwa hapa sasa, tulipo hapa hatuna pesa. Na kama hatuna pesa, tukifanikiwa kupata mkaa, tutausafirisha vipi? Kwa tukaanza kupanga mipango. Mipango yenyewe ni kwamba baada ya kufanikiwa kibali, tutakwenda kutafuta, tutaachana pale. Kaka inatakiwa katafute wateja kwanza kabla ya kutafuta usafiri. Cha kwanza kabisa inatakiwa upate wateja, na wateja wenyewe inatakiwa yeye aende Mbeya mjini. Alafu anapokwenda Mbeya mjini, mimi niende porini kwenda kutafuta mikaa. Kwa hiyo apate idadi ya wateja na mimi nipate idadi ya mkaa ambao nitakaopata porini. Akasema sawa. Kwa hiyo kabla tujaanza hayo, shughulikia kwanza kibali. Nilichokifanya mimi pale, kuna miti fulani aina ya misufi. Kwetu tunaita misufi. Miti fulani inatoa sufi fulani. Ile miti ni milaini. Nikachonga muhuri kwa kuangalia kopi ile ya muhuri unavyokuwa na nini, nikautengeneza. Muhuri siku zote maandishi yanatoka kushoto kwenda kulia, kwa sababu unapogonga inatakiwa ndio isomeke ikiwa sahihi. Nikafanikiwa nikautengeneza muhuri vizuri. Baada hapo ikaonekana kwamba sasa inatakiwa maandishi. Maandishi yameandikwa kwa kuchapwa, ila zile sehemu tarehe na vitu vingine ndio zimewekwa alama za kujaza tu. Tukafanikiwa tukaitengeneza ile, tukagonga na muhuri, maana tulitoa kama kopi. Tukagonga muhuri ya kwanza tuangalie imekaa vizuri, tukaona imekaa vizuri, tukaijaza, lakini hatukujaza tarehe tu. Kilichokuwa kimebaki pale ni tarehe tu na sehemu ya gunia ngapi zinazosafirishwa. Kwa hiyo tukaacha gap sehemu mbili, tarehe na gunia. Ndipo kaka alipokwenda mjini kwenda kutafuta wateja, na mimi nikaenda porini kwenda kutafuta kaa. Kwa nilikwenda nikiwa na manati, nilikuwa najidai kama ni mwindaji, nikiwa na mipira yangu, niko porini na mawe yangu, natembea kama na winda.